Kama yule bubu, kama yule bubu.
Wengine wengi wakina Lissu ndo hao wanaoteseka.
Unasikia One Love? Kama yule bubu yule, nasikia ni kiziwi na hawezi kuongea. Yaani kiziwi imana kwamba asikii na kuongea, yaani yeye anaona tu. Sasa yule anachokifanya bunge sasa wewe maandishi yameandikwa vizuri, yeye anasoma kama ana maharage mdomoni.
Na hajui kusoma, na hajui kusoma.
Huko ni kusoma gani? Si wangepeleka pale hata kakiwete, lakini kamesoma kako vizuri, kakatetea walemavu. Wanapeleka mtu, yani kazi yake ni kupiga tu makofi gi gi gi. Si tunalipa kodi kwa uaminifu, anaenda kulipa majinga majinga tu bungeni kule na kula hela zetu. Tusikubali. Mimi nashuka nakaa chini hapa, tupeane hapa juu dakika tano tano au tatu tatu, tupeleke mioto.
Mimi sitaki kuamini kama Mtanzania itafika tarehe 1 mpaka tarehe 6 tunajiandaa. Mtanzania utasema tukutanie wapi? Tunakutana wapi? Msifikiri huo ubalozi utakuja kutufata sisi majumbani mwetu, utatutoa twende ubalozini kwao. Hapana, mtu toka, kama unaenda na mishe zako kama tulivyofanya tu tarehe 29, kama unaenda dukani, unaenda wapi, kula kona, ukiona wenzio kama 10 5 pale, na wewe jichanganye. Lakini Watanzania sisi tutakuja baadaye, tunakutania wapi? Makutano wapi? Jamani, hebu tusifanye ujinga kama huo.
Tuwe serious, eh? Hivi mnaona tarehe 29? Yaani kwanza imefika mpaka mida ya saa 3 kila mtu anasema leo hamna kitu leo. Mbona kumepoa hivi? Lakini baadaye hata watu walikotoka tukujua. Tuko barabarani tuna heng heng tu hatuelewi. Eh? Hatuelewi, yani tupo tupo tu, lakini baadaye mambo yalivyokuja kuchanganya. Jamani tuwe serious na hiki kitu. Ila kile kitu kilichotokea tarehe 29, yani watu wanachelewa kutoka. Jamani kisitokee siku hiyo ya tarehe 9, tunatakiwa tuwai mapema. Yani kwenye huo ubalozi tunatakiwa tuwai mapema. Yaani kuanzia asubuhi pale saa 12 tayari watu hao wameshajaa huko bandarini, maana tutajigawa, sio kwamba wote wataenda kwenye ubalozi wa UN. Tutakuwa sehemu tofauti, bandarini, ikiwezekana Ikulu, airport, yani sehemu zote tunataka tujae sehemu ambazo zinaweza kumulikwa haraka na kutufikishia ujumbe sehemu husika. Watu waliopo mikoani, kuna ikulu ndogo kila mkoa, mimi nachoelewa kuna ikulu ndogo. Mnaenda hapo, mnaenda kwenye sehemu zenu ambazo unajua katika mkoa fulani kuna rasilimali fulani ambayo ipo katika mkoa fulani, nendeni. Watu wa Mwanza kuna migodi ya dhahabu, watu wa Mtwara huko wapi kuna makaa ya mawe, nendeni hapo sehemu zenu na mabango yenu. Hamna kubeba silaha, nenda wewe na bango lako
Jamani,
Alafu one love jengine,
tu.
ngoja ni wa
one love jengine kaka nani kidogo
dakika moja. Ah, endelee MB.
Yaani ubalozi wa UN upo Dar es Salaam na Dodoma.
nasema jengine na.
Ubalozi wa UN upo Dar es Salaam na Dodoma tu. Kwa hiyo watu wengine wa mikoani, haimaanishi kwamba kwa sababu huko mikoa mingine hakuna ubalozi wa UN kwamba watu wakae nyumbani. No, kuna sehemu nyingi za kwenda. Kuna ikulu ndogo kila mkoa, nendeni hapo. Kuna migodi ya dhahabu, kuna sehemu mbalimbali. Mnaenda hata kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nendeni hapo. Yani popote mnaenda, ili mradi tu ujumbe ufike na mabango yenu. Hamna kubeba silaha aina yoyote. Andika bango lako, Samia must go, hatutaki CCM, tunataka katiba mpya.
Hii shida ni ya kule juu kwangu, hiyo nyingine ndio ndio. Hiyo nyingine ya kuiona.
Kila kitu andika hapo, nenda sehemu husika. Naombeni mnifollow jamani. One love one heart. Mtu ambaye hajanifollow anifollow.
Jamani,
Wakina Aruta jamani, tulikuwa kwenye live jana, live ilifungiwa, nifollow basi.
hao wanaouliza tutakutania wapi? Kwa watu wa Arusha, watu wa Arusha. Mtakutana pale mahakama ya AICC. Pale Sanawari kwa chini pale. Pale mkijazana pale ni rahisi dunia kutambua. Dar es Salaam. Na watu wa Dar es Salaam ndo tuna sehemu nyingi ya kukutania. Jamani, tutakuwa pale uwanja wa ndege. Kama unaelekea Tazara, kama unaelekea Gongo la Mboto. Haya, kuna Magogoni Ikulu pale, kuna kule ubalozini. Kule ndo kunatakiwa watu tujae kwa wingi. Yaani kule ndo yaani kule ndo tutashinda. Swaga wanafungaga barabara pale, wanaweka beria ili watu wasiingie kule. Sasa siku hiyo inabidi tuelekee pale tukapumzike pale. Kuna upepo mzuri sana pale. Yaani pale kuna sehemu nzuri ya kukaa, kuna baraza kubwa sana kukaa pale hivi. Tutapumzika pale. Ukipata mwavuli wako mzuri, una kinani chako wanaita nini kile cha kujifunika kile? Ah, nishasahau. Tutakuwepo pale. Pale hatuna ratiba ya kurudi. Tutakuwa tunapumzika pale siku nzima.
Na mikoa yote nafikiri kuna sehemu kuna ikulu hizi wanazokaga ikulu, kuna sehemu wameweka mashuleni wapi. Tuwepo pale tupumzike pale. Kwa hiyo tusiulizane sehemu tutakapokutaniana. Alafu kingine,
Ndio, ndio maana nilikuwa nasema C6 mikoani kuna ikulu ndogo, huwa zipo kila mkoa. Hamna mkoa ambao hauna ikulu ndogo, hakuna. Yaani kila mkoa lazima iwepo ikulu ndogo, zipo. Mnaenda hapo sehemu ambayo mnaona hatuna migodi ya dhahabu, hatuna nini, mnaenda hapo kwenye ikulu ndogo, au mnaenda kwenye ofisi za mkoa, wakuu wa wilaya, mnaenda hapo, mnajazana hapo, mnaenda mnatoka wengi, mnajazana hapo. Yaani asiwepo mtu wa kubaki nyumbani jamani. Hiki kitu tunatakiwa tukifanye kwa userious mkubwa sana. Watu wa Dodoma, wa Dar es Salaam, kuna UN, hizo balozi za UN na sehemu nyingine tofauti tofauti, tunatakiwa tujae hapo. Kuna mtu hapa kasema kwamba tukutane UN alafu ndo tugawanyike, watu wa Dar es Salaam tukutane ubalozi wa UN alafu ndo tugawanyike kwenda sehemu mbalimbali. Yote yanawezekana, lakini mimi naona kwa watu wanaokuwa karibu na sehemu fulani, kwa mfano watu wapo karibu na airport, mnapitiliza tu mnaenda airport huko huko, wengine wapo karibu na bandari, mnapitiliza huko huko mnaenda, yani hivyo. Na ukijisikia kwenda huko UN unaenda, yani haijalishi, hauchaguliwi sehemu ya kwenda, haupangiwi na mtu kwamba wewe nenda sehemu fulani, wewe nenda sehemu fulani, no. Yani ni wewe mwenyewe unakaa chini unawaza, mimi niende UN au niende bandarini au niende airport, hivyo.
Jamani, kuna kitu nilitamani kujua. Hivi ofisi hii hapa karibu na barabara ya makaburini. Ile ni UN au UNHCR? Kuna mtu anaweza kunipa ile jibu? Hello?
Rudia swali lako.
Nauliza
Makaburi ya wapi? Makaburi ya wapi?
makaburini, hiyo barabara mbele mbele ya Mlimani City kidogo. Si hii njia ya kuingia Sinza hapa, kuna kwenye lile jengo refu. Kuna ofisi pale moja kati ya UN au UNHCR. Sasa sikumbuki ni ipi vizuri.
Balozi nyingi zipo maeneo ya Magogoni, asilimia kubwa kule ambako Hamza alifanyaga tukio lake.
Ile ni UNHCR ile.
Ile ni UNHCR.
Sio ofisi za UN haiko pale.
Okay. Basi nitamani kujua hiyo. Sasa
Kama watu mnakumbuka tukio lile la Hamza aliendaga kuwamiminia askari wake watatu akanaye akauliwa alikofanyia tukio. Ni maeneo ya huku huku Ikulu ilipo, ila ziko tofauti kidogo. Yaani tuseme ni maeneo ya posta posta huku. Ndio kuna balozi nyingi sana zime nani.
Hamza si ilikuwa Hamza ilikuwa Sarenda hapa karibu na Ibeki ni Barclays hapa karibu na ubalozi wa Faransa, si ndio ilikuwa Hamza?
Yes, sasa kule kule ndo kuna balozi nyingi zimefatana kule, asilimia kubwa, ila sijajua UN iko maeneo gani pale, ila nadhani kwa sababu kuna yupo Ngosha anaweza akatuelezea vizuri kwa sababu ni mwanasheria, na mwingine ambaye anaweza akajua atatuelezea vizuri, ili siku hiyo mtu anajua kabisa anaelekea upande gani. Ila mimi nahisi ni maeneo ya posta huku, maeneo ya Magogoni Gogoni huku kuu, yani sio mbali sana na maeneo hayo.
Sikia, tufanye utaratibu moja. Mtu mmoja ata Google alafu anaitag hapo, ana Google location anaitag hapo. Kwa hiyo kila mtu ambaye anataka kuona atafungua hiyo link ataiona moja kwa moja, itakuwa rahisi.
live inashuka jamani. Live inashuka, tutap tume makopa, live inashuka. Pendo umeweka kikombe. Live inashuka. Tap tap, tume makopa kopa.
Naombeni Martin Luther apewe nafasi ya kuuliza.
Live pale.
Ameomba nafasi muda mrefu sana. Martin Luther, kuna kitu anataka kuchangia.
Sawa. Martin tuondoke.
Okay, asanteni.
Martin Luther. Martin Luther tuondoke.
Asante, asante sana. Naam, asante, asante. Mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja kwamba hawa jamaa kwa sababu nanyoa wanatufuatilia sana, wanaweza wakajaribu njia zote kublock zile njia za kwenda kwenye ofisi za UN. Wanaweza wakazuia magari yasiende kule, wanaweza pia wakaweka watu wao watuzuie tusifike. Kwa hiyo ilikuwa inabidi tuweke pia strategy hapa jinsi ya kufika kwa hata kama ikitokea hali kama hiyo. Hiyo ndio hoja yangu.
Naweza kuja tena hapo kwa Love.
Mi nafikiri watu wakitoka kwa wingi, sidhani kama wana uwezo wa kutuzuia. Yaani kama watu wamekubali tumetoka kwa wingi, wanazuiaje? Kwa nguvu ipi? Kwa hiyo mi nafikiri kwamba labda mikakati yao isitutoe kwenye reli.
Kila mmoja anapambania eneo lake. Kwa hiyo sisi tuna uhakika hawezi kutuzuia kwa sababu watu wameamua. Watu wakijitokeza kwa wingi hawawezi kuwazuia. Nakumbuka satellite zipo, kwa hiyo kutumia nguvu hawatatumia nguvu, na wakitumia nguvu ndio wataonyesha kabisa kwamba ni watu ambao nia yao ni mbaya. Kwa hiyo sisi hilo mimi nafikiri halina, yani twende habari ya kuzuiliwa au kutokuzuiliwa, hayo sisi yasikae kwenye akili. Kinachohitajika ni kitu kimoja, tarehe 9 watu locations zinajulikana, watu wanaenda.
Asante kweli. Endelea kaka, endelea. Kweli kweli umezungumza. Lakini pia sisi mnao hawaaminiki, lakini tutaenda nao hivyo hivyo.
Sifix naweza kuchangia.
Naomba niongee kidogo jamani, nishuke.
Ngoja niongee mara moja tu afu nashuka.
Tuanze na nani sasa hapo?
Mimi naomba kuongea mara moja nashuka.
Haya, tuondoke dada.
Okay. One Love, naomba niongezee hapo kitu kwako uliposema kwamba watu wafanyaje watawanyike, yani wa Dar es Salaam wengine waende UN, wengine waende sehemu zingine kama bandari. Hii itakuwa kidogo inaleta haitakuwa sawa. Mimi nilipendekeza kama kaka Abili alivyosema, yani pale UN tuwe wote kwa pamoja, yani tuwe wengi, kwa sababu pale ndo kila kitu. Yani tukimaliza la pale tunahama wote kwa pamoja, kama ndo bandari tuendelekee bandari, lakini tukiweka kwa makundi makundi, haya makundi makundi, naona italeta tafruni kidogo, kwa sababu hawa watakuwa wako UN pale, tutakuwa labda tupo kidogo, wengine wameenda, italeta mantiki nzuri. Lakini tukiwa wengi tumejaa sehemu moja pale UN italeta muonekano mzuri, hata wale hata UN wenyewe wakitoka nje kutuhoji yale makamera, yani tutakuwa tumejaa, maana ni wengi, idadi haitasemekana. Lakini tukitengana tengana, wengine wapo kule, wengine wako kule, italeta mtafaruku kidogo. Hebu tukaeni sehemu moja kama Abili alivyosema, wa Dodoma waende na Wadaa wakae UN wote kwa pamoja, alafu tukitoka tunahamia sehemu nyingine. Hiyo itakuwa imekaa vizuri kidogo naona.
Chifu, ngoja kabla sijakurudia wewe.
Samahani, Da One Love.
Chifu, hizo komenti zako tafadhali huwa unaziangalia sana.
Da One Love, samahani, naomba nikazie.
Hiki kitu ninachokiongea hata jana pia kiliongelewa.
Da One Love.
Angalia komenti zako unazo comment. Sijawahi kumchora mtu. Alafu hizi kazi nimeanza muda. Sijui wewe kama umekuja jana au juzi. Tafadhali angalia komenti zako. Kitu ulichokisema dada nani kiko sawa. Kiko sawa. Lakini pia haya maoni yalitolewa hata jana pia. Watu waliongea kwamba tunaweza pia tukaenda bandarini na sehemu nyingine. Lakini sio kwamba ni mimi ndo nimelisema moja kwa moja, na nukuu maneno ya jana. Habili kweli aliongea kwamba tukutane UN, ili pia watu walitoa mawazo yao. Kukutana UN pale ni usalama zaidi kwa sababu pale kamera zinatumulika, watu wa nje wanatuona kwamba kitu kinachoendelea Tanzania sasa hivi ni hiki. Kwa hiyo ni vizuri pia, sio mbaya. Ila chifu jiangalie.
Jamani, naomba mimi niwaambie jambo moja, dakika moja.
Nani C6? Samahani, naomba niongee nikazie hapo nishuke.
Taarifa tu.
Samahani lakini.
Sawa, taarifa. Sawa, nakuachia Ruth dakika moja.
Haya.
Mimi One Love nashuka.
Dada One Love, nilipanda niongelee hicho kitu alichoongea Gen Z.
One Love.
Asante dada kwa kuwa umenayo una mawazo kama ya kwangu.
Ruth, Ruth nakuachia.
Nilikuwa na mwenyewe nina maono yangu jamani.
One Love. Jamani. One Love.
Kwa sababu maandamano yetu ni ya amani na endelevu.
Ruth, dakika moja, dakika moja nisikize dakika moja.
Nasikika be.
One Love.
Abe,
One Love.
abe,
Mimi nashuka. Mimi nashuka, wewe ni moderator. Umesikia?
unashuka. Sasa unashusha.
Nakuacha hapa mimi na
Yaani unashusha
yaani mimi naendelea na shughuli zangu.
live au unafanyaje?
Hapana, mimi nakuacha uendelee, mimi niko nani huku chini kuna issue nafanya mara moja. Endelea kumoderate manake wewe ni moderator hapa.
Na poa.
Endelea kushughulika. Unao comment ujinga pita nao hapo chini. Mimi niko huku chini naendelea na shughuli nyingine. Endeleeni jamani kupiga kazi. Lakini pia nisisitize jambo moja, nasisitize jambo moja.
Nilikuwa na jamani.
Hizo video ambazo CNN wamezituma, jamani mjaribu kuzichukua. Kila mtu aposti kwenye peji yake. Kila mtu apate, aposti. Yaani habari zifike zimfikie kila mtu. Kila mtu aliyoko tuko 411. Kila mtu aposti hizo video. Asanteni sana.
Asante, naomba niongee nishuke, nichangie hapo kidogo kuhusu nani, kuhusu One Love alichoongea. Na mimi nilikuwa na maono yangu jamani, na mawazo yangu.
Nilikuwa nataka nichangie hapo alichoongea Da One Love kwamba watu wagawanyike. Hiyo kitu inakuwa sio vizuri. Unajua umoja ni nguvu jamani. Alafu kingine, kwa sababu maandamano yetu ni amani na endelevu, tutachagua siku kama tarehe 9 tunaenda sehemu fulani, tarehe 10 sehemu fulani hivyo, ila twende na umoja, tusigawanyike. Mimi hayo ndo maono yangu tu hivyo, naomba kushuka.
Okay. Okay, sawa. Sawa Ruta, ni jambo zuri. Yaani mimi siwezi nikapingana na mtu kwa sababu wote tunaongea haya mambo, tunakaa kwa Kakasama, tunajadili. Maana jana maoni yalikuwa yanatolewa hadi kuhusu tarehe kwamba ibadilike, baadaye ikaonekana tarehe haiwezi kubadilika. Ni bora Jacqueline akatoa mawazo kwamba tukalale hapo. Kesho yake asubuhi wakija watatukuta hapo. Kwa hiyo hamna kusema kwamba tarehe ibadilishwe kwa sababu ni tarehe inayofahamika na watu wengi. Kwa hiyo hata hilo wazo la wote twende tukajai pale, it is okay, hamna kitu kinachoharibika. Yaani yote yako sawa. Kitu tunachokifanya ni kimoja, inabidi tuwe na mawazo mamoja, usiwepo utofauti wa aina yoyote. Sawa.
One Love, nakumbuka jana Nabili alitushauri akasema, hebu tuliache leo watu wajadili, watu wengi waambiwe ambao wako pamoja na sisi, ambao wanaelewa vizuri mambo ya kisheria na mtandao, kwamba ni namna gani tufanye. Kwa hiyo sisi tunalijadili, lakini litaletewa jibu kamili nini kifanyike, kwa sababu watu wengi walitoa mawazo yao, watu wengi walisema vitu vingi kama sasa hivi tunavyosema, lakini najua mpaka baadaye tutapata jibu kamili nini kifanyike siku hiyo. Si kwamba tarehe ibadilike, lakini mbinu gani ambayo itafanya tuwashinde, sababu hii haya ni maandamano ya kisayansi, ni ya kutumia sana akili, kwa sababu sio kitu chepesi. Kwa hiyo hebu tuwasikilize, sisi tuendelee kuchangamka na kufikiri nini cha kufanya, lakini tunaamini mpaka jioni tutapata jibu zuri safi, kwa sababu mawazo yatakuwa yamepelekwa sehemu mbalimbali, alafu mwisho wa siku tutajua nini hatima, tutaanzaje, tutamaliziaje. Lakini ushauri wa ofisi za UN mahali popote zilipo sasa, wa mikoani ndio kama hivyo, kuna ofisi za kiserikali nyingi, ili kwa sababu nia yetu ni kuparalyze serikali, nia yetu ni kuiparalyze. Kwa hiyo tutaenda mazingira ambayo tunajua wapo na tutaweza kufanya kitu. Kwa hiyo nafikiri majibu yatakuja mazuri, yasitukanganyike sana.
One Love mblock huyu Zebra. One Love mblock huyu Zebra. Anaongea madudu.
Jamani, pia wakati tunapanga mipango hiyo, pia tungeweka na mipango pia kama in case wamezuia magari ya kuelekea kwenye ofisi za UN, tunafikaje? Kama kutakuwa na magari private labda yanatupeleka pale au nini. Lakini naamini kabisa kama na wao sio wajinga, wanaweza wakafanya hicho kitu, kama wakazuia daladala zote ambazo zinaelekea njia ile. Unaona ndugu zangu, nikaona hicho pia tukijadili, sio kitu cha kupuuza hicho, kinaweza kikatokea kweli. Kama kutakuwa na usafiri binafsi itakuwa ni vizuri pia. Cha msingi tu watu kwa wingi wetu tufike kwenye ofisi za UN pale.
Yaani hapa chini kuna kenge ana block ushenzi Zebra. One Love mblock huyu mshenzi.
Tayari.
Tanganyika mpya, fungua toa kikombe. Kuna mtu anasema ana taarifa. Muba, Muba, fungua mic tuongee.
Okay, jamani, mimi na taarifa kidogo hapa. Nilikuwa napita maeneo fulani nimekuta bodaboda kama wa bodaboda na bodaboda na abiria kama watatu walikuwa wana share information na polisi. Kwa hiyo wale ambao mtakao kuwa labda kwenye harakati za kuandaa mabango, mpo majumbani, mpo sehemu tofauti tofauti, watu wanaopanda kwenye live msikubali kutoa location zenu kwamba tunaandaa mabango au mtu ataka, yani bango ni afadhali uchole mwenyewe. Yani kama unaona mtu anayetaka kuchora bango hamumuelewi, ni afadhali bango ulichole wewe mwenyewe. Kama unaona kuna mtu anayezungumza kwenye live chochote kitu unachoona hakiko sahihi cha kama kutaka kukuchota ama yani anaweza kuwa anapushi, lakini katika mfumo wa kutaka kutarget watu fulani
Kwa watu wa tap tap screen, tap tap screen.
ukiona anatengeneza kuna bodaboda Sawa. Kwa hiyo msikubali. Alafu kitu kingine, UN, nakumbuka maandamano ya Mbowe, kipindi tumeandamana tulikwenda UN iko pale Tigo PSSF Mlimani City hii ya juu, yani kama umetoka makaburini, Sinza makaburini hapa, lile jengo refu la vioo vya bluu pale ndipo ipo UN. Kwa hiyo endapo mtasema watu wagawanyike, inawezekana swala likawa limeshindikana, kwa sababu watu mtakuwa ni wachache ama watu watakuwa ni wengi, tukashindwa kufanya movement ya pamoja. Afadhali kama tarehe ni hiyo hiyo bado imeshikiliwa tarehe 9, basi sisi sote kwa pamoja tuambizane live zote zinazofanyika kwenye peji zetu tuweke hiyo tarehe 9 na mwelekeo, kama tunaweka ni UN tuweke UN nzeni, kama tunatoka pale sasa, kama tukiwa wengi watakavyo mwitikio utakavyokuwepo na mwitikio, mimi ninavyouona mtaani watu wanaielewa hii tarehe 9 na Gen Z imepokelewa vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote asikatishwe tamaa wala asitiwe hofu, ila wekeni jiwekee security mwenyewe. Usikubali mtu kukwambia njoo tukutane sijui hivi. Bango unaweza ukaandika wewe mwenyewe, nunua rangi, nunua kitambaa chako, unaweza ukaandika ndani na jirani ama yoyote asikuone ukifanya kile kitu, kwa sababu CCM wamepaniki na CCM wanaweka sasa watu kwenye kila eneo, kila sekta, hasa mabodaboda na watu wa bajaji.
Naelewa, lakini hapo ndugu zanguni, zinavyokuja sasa na bajeti zake inamaanisha ya kwamba matumizi ya serikali yanazidi kuongezeka kila siku. Kama sasa tunavyo ninaelezea sasa kama mchumi ya kwamba matumizi ya serikali yanakuwa juu kila siku. Mikopo hapati tena kwa sababu anasema ya kwamba hatuwezi kukopa tena kwa sababu taswira ya nchi yetu imeharibiwa, hatuwezi kukopa. Sasa kama mapato ya na ni mikopo ni moja ya mapato ya serikali ambayo tunaweza kuichukulia kama 60%. Unaelewa? Sasa hapo mapato ya 60% yako blocked tayari, ya kwamba hatuwezi kupata hiyo 60%. 40% iliyopo inayopatikana nchini ndio inaweza kutumika peke yake bila hiyo 60%, na bado matumizi yanaongezeka kila siku. Umeelewa? Inamaanisha kwamba mshahara wewe umepunguziwa mshahara kama ni nyumbani kwako, na bado badala ya kusema ya kwamba sasa nipunguze matumizi nifanye tuwe tunakula mlo mmoja, wewe unaongeza na mlo wa nne. Kama ulivyokuwa unakula milo mitatu unaongeza na mlo wa nne. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Lakini anayeumia ni nani mpaka hapa? Anayeumia ni huyu sasa mwananchi wa kawaida. Maisha kwetu yatakuja yawe magumu zaidi kuliko hata haya ya nyinyi wa Kenya. Maisha yetu yatazidi kuwa magumu, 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 magumu. Kwa sababu mzigo wa kodi, kama matumizi kule yanaongezeka kila siku, inamaanisha mzigo wa kodi nani anaachiwa? Ni mimi sasa mwananchi wa kawaida, ambapo sio sawa. Sasa ukijaribu kumwelewesha mtu tu, kumwelewesha angalau aelewe katika hali ya kawaida ya kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi, anaona yani mimi sitaki kuongelea mambo ya serikali. Yani ni hofu zimejaa, yani ni hofu zimetanda. Mimi kwa WhatsApp status yangu tu, sio Facebook, sio Instagram, sio Twitter. Nikiposti tu, ninaposti sana hivi vitu kuelimisha watu, kuambia jamani sio sawa, sijui nini. Yani vitu najaribu kuwaonyeshea watu wa kwenye simu yangu tu. Lakini mtu anakufuata inbox anakuambia acha kuposti, unatafuta nini wewe? Utapotezwa. Unaona? Lakini wakifika muda huo huo mtu anakuambia utapotezwa, huyo huyo ndo anayeumizwa. Anaogopa, hawezi kusema. Sasa tunarudi huku kwa hii kamati, sijui ni tume ya uchunguzi aliyoiandaa yeye, ya kwamba yaichunguze mambo yanayoendelea huku. Yaani kwa huu muda ambapo haya yote yanayoendelea, hiyo tume imetengenezwa, watu sijui ndio hiyo tume ya maigizo inavyoendelea huko, inachunguza haya mauaji na nini na nini, bado kuna mtu hapo hapo anatekwa. Bado kuna mtu hapo hapo, yani muda huo huo ya kwamba unachunguza huku, lakini bado kuna watu bado wanaumizwa. Watu hawezi kusimama na kusema na kuitetea hii haki.
Sasa jamani, nyinyi wa Kenya, yani nyinyi mnatupa nguvu ya ajabu sana, mnaelewa? Yani hamjui tu namna gani sisi tulikuwa gizani toka muda, tumekuja kuelimika na hivi vitu vya mambo ya siasa, yani kulingana na mfumo wa nchi yetu ilivyoanzishwa ni tofauti na nyinyi. Nyinyi toka miaka ya 80 huko wapinzani wanafungwa, akina Baba Raila huko wanafungwa na nini, ni miaka ya nyuma. Inamaanisha ya kwamba nyinyi katika demokrasi mmekuwa kwa kiasi kikubwa sana, sio kama sisi. Sisi watu wale ambao tulikuwa kwenye jamii hizi tu za kijamaa, tumekuja tunaenda kwenye ubinafsiaji sijui na nini na nini na nini, yani process hizo zote tulizopita, nyinyi mmetuacha mbali mno, yani nyinyi mmetuacha mbali mno. Sasa ninachowaombeni, hizi platform mnavyoendelea kutuboost sisi, nyinyi wa Kenya mnavyoendelea kwenye platform kama hizi, kwenye page kama hizi, mnatusaidia, mnaposti. Yani sasa ninaona sasa how Africans we are becoming one, na tunavyoona yani kabisa kweli tukifanya hivi tunaenda kushinda, tunaenda kushinda, kwa sababu sasa hii ni kuamshana. Hii imeanza kwenu, inakuja huku kwetu, tumeshaamka. Wale majirani zetu wale ambao nawaitaga sijui ni vipofu wale wa Uganda, na wao wataamka tu siku moja. Hamwezi mkaongozwa na mtu mpaka anazeeka, yani miaka, yani mimi sijazaliwa mpaka bibi yangu, yani bibi yangu mimi ananiuliza siku moja, tunaangalia taarifa habari pale nyumbani, anaanza kusema hey, huyu Museveni bado ni rais? Sema ndio. Yani ni toka wako wasichana kule mpaka leo wana wajukuu, eti ni mtu mmoja tu ndo rais. Hiyo si ni ujinga kabisa ya hali ya juu. Kwa hiyo na bado sasa kuna kitu hapa nakiona bado tena kinaendelea, ya kwamba nepotism iliyokuwepo hapo kwa jirani zetu hapo wa Uganda, hawa wajinga wajinga hawa vipofu, iliyokuwepo hapo ya kwamba kamweka first lady kawa Minister of Education. Haya, hajakaa vizuri ili kujilinda vizuri sasa. Na hii mambo ya education inakuwa na mambo mengi sana, mwingine aipate kwa sababu ya wao wanavyotaka kuendesha mambo. Yaani wao wapo ili kuendelea kutuumiza na kutuumiza na kutuumiza na kutuumiza kwa kweli. Yaani mimi sielewi nini kinachoendelea kule. Lakini unakuta ya kwamba mpaka wanaanza kuweka ya kwamba na huku pia umeona kitu kama hicho. Kwenye undugu ndugu momo, wanaenda kwenye afya, wanaenda kwenye elimu, wanahakikisha kabisa kitu kinachotolewa hakiwaamshi wengine usingizini. Yaani kitu kinachoendelea, elimu inayotolewa kule ni ya kijinga, ni ya kipumbavu, ni free education, lakini ile ya kishenzi kabisa. Afu watoto wao wanaenda kusoma huko nje, sijui na watoto wenyewe ni zero brain, wanawapeleka huko kwenye mashule ya gharama na nini, wanarudi hapa wanawapatia uongozi ambao hawana hata, hawako hata talented na hivyo vitu, hawana hata uwezo wa kutusaidia kuinua hayo mataifa yetu. Watoto ambao hawana uchungu, hawana uzalendo na nchi zao. Sasa fikiria haya, kwenye Ministry of Education kule Uganda amewekwa Mama Janet, First Lady kawekwa pale ili ya kwamba wanachopewa Waganda kiwe kibovu, kiendelee kuwa kibovu zaidi na zaidi. Unaelewa? Tunakuja huku Tanzania, Minister of Education kawekwa ndugu yake. Yaani sasa ukiangalia kwamba, na nimekuja kufuatilia haya mataifa yote ambayo yanasumbuliwa ya Afrika yenye nepotism, ni kwamba wanakita zaidi kwenye elimu, kwenye afya, ili afya zetu ziwe mbovu, tufe tu kizembe kizembe.
Ukiwa na afya ndo mtaji, ndo mitaji. Wengi sisi wa Afrika kwamba tunaangalia kwamba ukiwa na afya angalau ya kwamba ndo mtaji wako namba moja, unaweza ukaingia ukapambana ukafanya hiki ukasoma ukajiendeleza ukaelimika ukaja ukawa ukafikia ndoto zako za kuwa kiongozi. Lakini sasa hivi tu afya ya mzazi tu, afya ya mzazi, mama na mtoto mbovu, huyu mtoto atafikisha hata miaka 5 ndio unakutana na vifo kama hivyo vya ajabu ajabu. Haya sasa wamemweka huko mtu nyumbani kwao wameweka huko kwenye afya mtu wao wa nyumbani. Sasa kama hapa maandamano yametokea, huyo mtu huyo wizara huyo waziri huyo wa afya ana nini cha kusema? Ana nini cha kuwasaidia hao wananchi? Ni kuwakandamiza wafe wafe wafe, hana cha kusema. Unaelewa? Kwa sababu bado wanatetea masirahi ya nyumbani kwao. Wanajitengenezea kwamba wajiwekee mali, wajiwekee utawala ambapo hata kama leo tumewapindua watakula hizo hela mpaka watakapozikwa. Lakini mimi ninasema yani ya kwamba ninasema wazungu wanasema ya kwamba what comes round sijui ni hivyo goes round. Yani ni hivi, hawatakula hizo hela wanazotuvuna, hizo kodi zetu hawatazila yani kwa amani, hata kama ikiwa ni dunia ngapi, labda wahame sayari waende huko Jupiter, waende sijui kama ni Mars au waende wapi, ndio wakazile hizo hela, lakini sio katika hapa hapa hii dunia yetu hii ambayo tunaishi kila siku, ya kwamba siku moja tumeokoa nchi yetu. Hawana uhuru wa kula hizo hela, kodi zetu sisi wenyewe, jasho letu sisi wenyewe, watoto wa maskini. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Ninaamini tutatolewa kwenye usingizi. Hicho wanachokifanya, hiyo nepotism, sijui nini, sijui ugaidi, sijui nini, yani vitu vyote wanavyovifanya kwetu kuna mwisho wake na watalipia katika haya. Yani hicho ndo nachoamini. Nyinyi wa Kenya endeleeni kutushika mkono kama Kenyatta huko, Jomo Kenyatta na Nyerere walivyokuwa wanashirikiana mpaka wakapata uhuru kwenye nchi zao. Najua sisi ndo tulikuwa wa kwanza, tukawasaidia na Uganda hapo, tukawasaidia na huku wakapata. Sasa sisi wakubwa ndo tumekuwa tena sasa hivi wadogo. Naombeni tu ndugu zangu tushirikiane. Ukombozi mliopata nyinyi, najua bado na nyinyi hamjafikia pale mnapotaka, lakini angalau nyinyi mmepiga hatua kubwa sana, mmetuacha. Siku zote waga ninasemaga ya kwamba wale watoto wale wadogo wadogo siku zote kwenye familia ndio waga wana akili kuliko haya ma first born. Sisi ma first born, yani ile wholeness, kujiona kwamba nikifanya hivi nitakosea, nikifanya hivi sijui itakuwa nini, watanionaje. Hiyo sasa ndio inawafelisha ma first born wengi, kujifanya wewe ni role model wa kila mtu pale nyumbani. Hauwezi ukajifanya kwamba hivi sasa haya ni maisha yangu, nifanye hivi ninavyostahili kufanya, au ya kwamba nifanye kwa ajili ya faida yangu. Hakuna. Unafanya eti kwa sababu wewe ni role model. Ndio sisi sasa wa Tanzania sasa hivi. Kipindi kile tunajifanya tu vitu vinaenda ovyo, tumenyamaza, tumenyamaza, tumenyamaza. Lakini sasa nyinyi wadogo zetu, nyinyi sasa hivi nyinyi yani mmetuacha pakubwa sana. Lakini bado hatujachelewa. Bado hatujawa kama ndugu zetu wale wa Uganda, hatujawa wajinga. Yaani tukifikia kule sasa ndo tutakuwa tumekuwa yani wa hali, yani wapumbavu wa hali ya sijui namna gani ya kuisema. Yaani tukifikia kama wa Uganda wale, basi sasa ya kwamba mkuu wa majeshi anawekwa pale mtoto wa rais, eti anaogopa kupinduliwa na nini, anajilindia, yani anajilindia kila sehemu, anajiwekea ulinzi yeye. Yaani ya kwamba who are you in this world? Unakuwa yani wewe kama nani? Yani wewe unafanya vitu kama hivi afu watu wamekuangalia tu, au kuna uchawi kwenye mambo, na labda kuna spiritual issues. Jamani, mwe mnatuambia. Yani ni mtu tu anaamka asubuhi anafanya yote haya afu watu milioni sijui mia ngapi. Yani Uganda pale kwa mfano kuna watu more than 30 million. Wote wanamwangalia tu yeye na yote anayeangalia. Kuna watu ambao wamesoma nje, kuna watu ambao wana akili timamu kabisa, wana uwezo, Mungu amewapa akili za kutosha, na kuna wengine wana wito kabisa wa uongozi na ukombozi kama kina Nyerere, kama kina Jomo. Unaelewa? Eti mtu I say wanamwangalia tu. Yaani hata siamini kama hiki kitu kinaweza yeah, sawa. Ila nimesema sisi tarehe hiyo 9 Disemba tutokeni. Sauti yetu, sauti ya wengi, hata maandiko yanavyosema, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hebu tusimame tuone sasa atashupaza shingo mpaka lini?
Na hizo elimu zote tulizopewa hazina manufaa bado kwetu kweli? Inamaanisha kwamba hatuoni kabisa kinachoendelea? Hapana jamani, ni taifa letu kwanza. Kama kuna Watanzania wenzangu hapa wananisikia ya kwamba ni sisi kwanza, yaani ni Utanzania wetu kwanza. Tanzania is our mother and we should love our country as we love our mother. That is what I know. Sasa ninashangaa li mtu linafanya vyovyote tu linamuuza mama yake kwa 5,000, alafu 5,000 nyinyi wa Kenya sijui mna that can be labda 205 kabisa, mtu anaiuza nchi yake kwa 205 ya Kenya kweli, unaelewa? Sasa unajiuliza hivi huyu mtu kweli ana akili timamu kweli? Na akitoka hapo kuna ndugu yake ambaye amefungwa kama mimi hapa mfano. Mimi kuna ndugu yangu ambaye amekufa kwenye maandamano, kuna wadogo zangu wawili very young, unaelewa, wa kiume wamefungwa huko na kesi zao hazieleweki zinaendaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza sana sana, yaani ni kitu ambacho yaani sielewi. Kuna mjinga mmoja yani nikimsikia anatetea hivi vitu yani nasema labda kwa sababu nyumbani kwao hakuna msiba, labda kwa sababu nyumbani kwao wote wapo, hakuna aliyeshikwa kwenye haya matatizo na nini, hakuna aliyetekwa, hakuna aliyoko jela, unaelewa? Hakuna aliyeuawa kinyama kama vile na mwili wake ukapotea huko, ndio maana hana uchungu na chochote. Lakini sisi ni wote watoto wa mama mmoja ambaye ni Tanzania. Sasa unaona ndugu yako anafanyiwa hivi, kwa nini wewe binafsi? Kwa nini? Jamani, mimi mkiniachia niongee, naweza kuongea hapa a whole day. Naomba niwachie wengine wazungumze, lakini endeleeni kutuunga mkono sana sana. Your medias waendelee kutusapoti hivyo jamani, msituache wa Kenya ndugu zetu, na tunawapenda sana.
Asante, asante, asante. Sauti yako imefika mbali. Sasa dunia nzima imekusikia na asante kwa mchango wako. Acha tumpe Zeus aongee, kisha kupata nafasi utaongea, utachangia tena, alafu Zeus akimaliza Estavo ataongea. For now, acha nimkaribishe Harun awasalimie, alafu ataongea baadaye. Harun, ujambo?
Poa sana, poa poa, vipi?
Niko salama, asante sana kwa kujoin.
Asante, asante pia.
Na acha Zeus azungumze, utapata nafasi utazungumza pia.
Asante.
Asante sana. Mimi hata sikuwa na mengi ya kuchangia, lakini kutokana na huo mchango wa Minza niko na maswali kadhaa. Sasa vile umesema wewe ni mtaalamu wa uchumi, kuna pahali ningependa kujua mawazo yako kuhusu hii jambo. Mbali na maandamano na njia nyingine za kushinikiza hii serikali bandia ya Samia kujiuzulu, kuna hii mbinu, njia ya uchumi. Kuna hii jambo watu wanazungumzia, wanasema tususie biashara za wanachama wa CCM ama watu mashuhuri kama wanamuziki kwa mfano, ambao wanaunga mkono serikali ya CCM, hii serikali bandia. Kwa mfano hao ni kama ni mwanamuziki uko na nini channel ya YouTube, tunasusia, tunajitoa, tuna unsubscribe. Je, maoni yako ni yapi kuhusu hili jambo la kushinikiza serikali kujiuzuru kupitia hiyo njia ya uchumi?
Mimi nilichoona tulichokuwa tunatafuta zaidi kwanza kwa maandamano yale ya kwanza, kwa sababu sisi tulikuwa hatujawahi kufanya maandamano na yale ni maandamano ya kwanza. Yale tulifanya ili zaidi ya kwamba wale watu mashuhuri watu support, waone, wafungue midomo yao, basi wasijifikirie wao kama wao. Lakini sasa ukiangalia kwa kampeni, naomba nianzie hapo na naelekea kwenye swali lako. Kwenye kampeni iliyofanyika ya CCM ya kwamba kuchangisha pesa kwa
Robo, Robo.
Yeah.
ajili ya kampeni.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Hello,
Hello Grobo.
Nakusikia Chebe.
sijui
Chebe, mute, mute, mute.
tunasikilizana?
Achebe, okay, sawa. Amefunga mic. Kuna mtu hapa alikuwa na interaction huyu Muna. Naona amefunga mic. Endelea. Ni hiyo tulikuwa nataka nitoe taarifa.
Oh, sawa.
Sasa ukiangalia kwamba campaign
Na Onyango toa kikombe, nani yetu itadondoka, live yetu itadondosha huyu. Onyango ameweka kikombe, live itashuka. Okay, sawa. Haya, tuendelee.
sasa sawa. Ukiangalia kwamba watu walioalikwa kwenye ile shughuli ya kufanya campaigns ya kuchangia mfuko wa CCM kwa ajili ya campaign za siasa na nini, ni watu wote ambao wale mashuhuri, matajiri, wawekezaji wakubwa. Umeona? Sasa unaweza kuona ya kwamba uchumi wetu, watu ambao wana wawekezaji wakubwa ambao tunawategemea kwenye pato kubwa la taifa, wale wachangiaji wakubwa, wazalishaji wakubwa wa kodi, wao wameshikilia chama ambacho ni serikali, chama tawala. Means wale watu wana control hiyo serikali, wako razi hata kupata msamaha wa kodi kutoka kwa serikali, wako razi kufanya hizo black markets na hakuna mtu wa kuwafanya, kwa sababu tayari wamewashika masikio serikali, tayari hawaongozwi tena na misingi ya nchi na sera za nchi katika uchumi, ila wana upendeleo sasa unatokea hapo ya kwamba hawa tayari wameshakuwa wanatusapoti, unaelewa, wanatusapoti. Mtu anatoa 10B, unaelewa, mtu anakuja hapo anasema anatoa 10 million, 100 million. Huyo mtu utaenda kumwomba kesho kodi? Ni yani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata kama akija na biashara zake za kijingajinga bado utaacha, kwa sababu tayari ameshakushika masikio, anakucontrol wewe. Na chama sio tena cha wananchi, ila ni cha watu hao wawekezaji, na sio tena chama cha wanyonge, ni wao matajiri na hao wawekezaji wa nje ndio wanakuja kucontrol serikali. Inamaanisha nani anaumia zaidi? Kodi zile kubwa ambazo tunategemea kama taifa haziko tena, na kama nadhani mnajua hizo hayo mapato makubwa yanapatikana kwa hao wanaozalisha sana wakubwa, unaelewa? Na hizi kodi zile ndogo ndogo ndo zinapatikana huku. Baadaye tukija tukasema tunatafuta pato la taifa, linaonekana ya kwamba labda pato la taifa ni 10B, lakini ukiangalia nani anayechangia sana, hata ile nusu yote inatoka hata kwa wawekezaji wa hata 10 kwa nchi nzima, zile zingine zinatokea kwa kwetu sisi wadogo wadogo. Sasa ninakuja kama nilivyosema hapo mara ya kwanza ya kwamba wale mabwenyenye ndo wameshikilia serikali na wale ndio wamewekeza karibia kila sehemu. Ukiangalia, yani ukija ukaangalia kwamba hivi wamewekeza karibia kila sehemu, vituo vya mafuta hizi shells hizi mnazoziona nyingi ni za hawa mafisadi. Unaona? Sasa ukisema ya kwamba ususie, usiende kununua, haya hizo nyanya unazipelekaje huko sokoni na bodaboda yako? Hiyo fueli sio kama maji. Hiyo pikipiki yako haitumii maji, inatumia mafuta. Ko hawa matajiri kwa sababu ya uwekezaji ambao wameufanya, yani ni kama maji. Kuna muda nasema tu ni kama maji, usipoanywa utawaoga, usipowaoga utawapikia. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sidhani kama huu ulikuwa ni mtazamo mzuri ya kwamba tususie vitu vyao. Watu ambao hawakusema ya kwamba wasusie kwenye vitu vyao, kwa mfano wasanii, that was a great idea, kwa sababu au content creators hawa, kwa sababu kwa tukisoma hata history huko hizo za ukombozi wa nchi na nini, nadhani ni media ndo zilikuwa, kulikuwepo na power of medias kama huko kulikuwepo na sauti sijui ya nini nini. Hata Kenya is just the same, kupata independence na nini, kulikuwepo na redio huko kuna magazeti, kuna majarida, unaona.
Zeo.
Hiyo sasa ndiyo nguvu ya kusema ya kwamba hicho ni kilicho kinawaumiza zaidi wa Tanzania, na kusema ya kwamba tusiwasapoti hawa kwa sababu hawa wana nguvu ya kutusemea.
Wanaishi leo hawaishi kesho, ambao wanawaza sasa hivi, yani subsistence life, nimekula Naenda chooni, kesho naamka napata 3,000 ya kuweka kwenye mafuta bodaboda, niishi hivyo, maisha yanaendelea. Wengi tunawajinga jinga wa namna hiyo, wanategemea tutaishi kesho tu. Mi kuandamana, mi maandamano nitakufa, mi maandamano niwe kilema. Kwa nini unaandamana? Kwa nini unaandamana? Kwa sababu yeye anakula, anaamka, hana information. Tunasema information is power. Hana taarifa kwamba kuna rasilimali zetu zinaibiwa, kuna wajinga wajinga tu wanapiga tantalila, kinasema eti watu waliandamana walilipwa, si vijana ni mimi niliandamana nilikuwa nimelipwa mimi. Nililipwa na nani? Na nani alilipa hiyo hela? Ilipita kwenye akaunti gani ya kwangu kuingia? Nilipwa shilingi ngapi ili niandamane? Ukombozi huu unatuhitaji vijana ambao huo umesoma hujasoma, lakini tunahitaji kuweka mazingira sawa kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Tumefika pabaya. Kuna viongozi wa dini wapumbavu wapumbavu tu, wamelea ndevu na mizuzu, wapo hapo tu mafara mafara, anaongea upupu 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 ili alinde tumbo lake. Tunaongelea watu wamekufa. Na juzi nimeenda kwa mtu mmoja anaitwa Lichi, anaitwa Lichi nani, jamaa mmoja hivi anauza vyombo used, anajitangaza huko kinani, mshikaji mmoja Chris. Yule Chris tumefika pale kununua vyombo. Yule jamaa tulikuwa ni watu maelfu ya watu wako pale. Tunafika pale tunaona gari la askari limefika pale. Watu waligafirika mioyo vibaya mno, walikasirika vibaya mno kuona jamaa ameleta maaskari kwa pale, tunamlinda jamaa. Tulivyoangalia mashikaji, nikaja kugundua tu Watanzania wana hasira sana na askari. Lakini leo nilivyo comment kwenye akaunti yake Instagram, nimeona jamaa lina comment na kwambia, kwa hiyo nyie mlitaka asilete maaskari, ehe moja. Nyie si ndio mliokuwa mnachoma vitu vya barabara? Nyie si ndio mlikuwa mnachoma aswi mwendo kasi? Nyie si ndio mliokuwa mnaiba maduka ya watu? Ngoja wabine wabinue na mkiandamana tena waue. Nikagundua hata sikureply ile comment yake. Nikagundua Tanzania tuna mafala wengi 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 sana. Analilia eti barabara imechomwa, analilia sheli imechomwa, anakosa kujua kwamba kuna twiga wanabebwa kwenye ndege, anakosa kujua kwamba kuna mimi jamani nimeenda Dodoma Morogoro pale, anaweka kama 8,000 zimepandwa mpunga ni wa kwake tu, na miwa imepandwa kule, watu wana mashamba ni ya mtu mmoja Tanzania hii, mtu mmoja anajiita rais wa wanyonge. Yeye anaongelea tirami, anaongea sui mwendo kasi imechomwa, anaongea sui viduka viduka, anakosa kujua kwamba kuna maelfu ya watu wamekufa.
Nini unashindwa kunisaidia kunimiutia huyo mwenye Uislamu hapo, mwenye bendera sijui ya Palestina sijui kitu gani?
Subiri. Jeff, unasema shida hawamtaki Mzanzibari. Are you sure kwamba watu hawamtaki Mzanzibari?
Huyu naye hawa ndo akili za kipumbavu. Naomba nimsaidie. Tumeongozwa na Rais Mwinyi, tumeongozwa na Shein, walikuwa ni Wazanzibari. Aliwahi kusikia Tanzania tumepata vita, tumemwaga damu? Mbona tumeishi vizuri kwa furaha? Aliwahi kusikia tunaongelea habari za udini, Uzanzibari na Uzanzibara? Aliwahi kuvisikia? Hawa ndio watu wa chwara. Akipanda hapa anaanza kuhubiri Qur'ani, anahubiri sala sala, lakini akili kisoda, akili ya darasa la pili. Yani sio merogwa. Nachoka mimi.
Na nani?
Wewe ndo wanaopigaga virus afu live inashushwa.
Yani yani huyu ni mtu wa ngoja niache kwako. Namheshimu sana huyu jamaa, ila sasa naona kama ati Wazazi atumtati Mzanzibar. Akili ya kuwaza kwamba kuna madini
Hapa mkiongea muongee kwa kuheshimiana, kwa mipaka, hamna mtu kumtolea mwenzake maneno ya karaha.
yanachoka mimi.
Huu ni uwanja huru kama mnavyonijua, uwanja huru, hoja ndio kitu cha muhimu.
Natamani Wini, natamani mtu ajue hapa tunaongelea taifa, hatuzungumzii dini, hatuzungumzii Uzanzibar na Uzanzibara, hatuzungumzii weusi na weupe,
Matusi tu ndio sio mazuri. Wewe ongea unavyoongea, lakini matusi ndio sio mazuri.
hatuzungumzii
Haifai kutukanana. Haifai kutukanana.
hakuna kitu kwa kutawala sisi. Hatujawahi kuzungumzia Uzanzibar na Uzanzibara. Na hapa haujasikia mtu akiongea hicho kitu. Natamani mtu aongee hoja za kwamba okay, tunazungumzia watu wamekufa, tunazungumzia rasilimali za nchi, tunazungumzia watu waliokuwa ni wezi, wanaiba, wanatupiga, lakini watu huduma mbovu, watoto wanakalia madawati, wanakalia mawe.
Wazee wanakwenda kustaafu, mtu ametumikia taifa miaka 60 anakwenda kupigwa kikokotoo, hana maisha. Wewe ungekuwa na baba yako anaenda bima za afya, NHIF wamekuwa watu wa ovyo, watu wanakwenda kula bambikiziwa kesi. Unaelewa? Unaelewa? Unatuja kuzungumzia eti mikopo.
Sasa mlitaka Mama Samia aje agonge nyumbani kwenu, kila mmoja ampe milioni milioni kila siku asubuhi, au mnataka aje nyinyi?
Haya, sawa. Nitakupa nitasema maneno ya karaa, naomba ninyamaze. Kwa heri, Winnie, asante.
Jeff, haikuwa na maana hiyo.
Wewe sema tu hayo maneno yenyewe
Ongea chuma cha pua,
Jeff,
hata haya humu.
usishuke.
Jeff,
Usishuke chuma cha pua.
Tumechapua, calm down, calm down, tumechapua, calm down,
Jeff subiri, Jeff subiri.
Chuma cha pua usishuke.
Jeff, huu mjadala umeanza
calm down,
Dada, mimi niko hapa, mimi niko hapa.
hapa muda mrefu.
calm down, tumechapua, punguza hasira.
Jeff, naomba kama hutaweza, naomba ushuke tu kwa heshima yako. Mimi nitakulima. Naomba ushuke kwa heshima yako.
Nani ashuke?
Kwa ladha
Jamani, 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 wapendwa, wapendwa, ngoja niwaambieni kitu.
Eh.
Iko hivi, yaani hebu tueni ni watu wazima. Kama huyu jamaa anahitaji kutoa point, jamaa ameweka makuruani kuruani akinalia hapo, amsikilize mwenzake, haulizwe swali, ajibiwe, lakini sio aje kama vile anataka wakere watu. Maana huyu jamaa uongeaji wake yani kama vile anaanza kuleta mambo ya ukabila, ya udini, ya Uzanzibari. Unaona vizuri? Na hiyo kitu wala sio kizuri. Yaani kama anahitaji tu ajenge hoja, wewe hapo umeongea chuma, chuma umeongea ni moja mbili tatu.
Msikelane.
Kwani wewe chuma ulikuwa unataka labda ifanyike nini? Iweje? Yaani very simple. Lakini watu wengi tunao akili visoda kwamba tunataka yani anapokuja sehemu mtu ni anapoongea, yani amkereheshe tu. Sasa hiyo haiwi nzuri. Yaani kama mtu anahitaji kuongea, unaomba tu unaongea bana, wewe chuma umeongea moja mbili tatu. Kwani ukopo unataka iweje? Chuma naye aongee. Na hiyo ndo maana halisi ya mjadala. Lakini sio kuletana maneno ya kejeli.